Habarini wapendwa, kwa majina naitwa Godfrey Revanus Kobelo, ni mtoto wa familia, mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Revanus Kobelo anaishi Kimara Stopover. Awali yote namshukuru Mungu kwanza kwa wote kujumuika nami katika shughuli hii. Pia napenda kuwashukuru wazazi wangu Mr. and Mrs. Revenus kwa kuweza kushiriki nami mpaka siku hii ya leo. Kiukweli ni wachache sana ambao wanapata bahati kama niliyopata mimi ya kuweza kushiriki jambo hili zuri pamoja na wazazi. Pia napenda kuwashukuru kamati zote mbili, kamati ya kazini kwangu Brookside Academy na kamati ya Kimara Stopover, pia kwa kuweza kushirikiana pamoja katika maandalizi ya shughuli hii. Kikweli Mungu awabariki sana na awaongezee katika kile ambacho mlichokuwa jitahidi kuweza kupambana na mimi mpaka nimefikia siku hii ya leo. Kitu ambacho nakikumbuka kipindi tunaanza mahusiano na mke wangu, kwanza hayakuwa rahisi. Ni mtu ambaye alikuwa na misimamo sana, ni mtu ambaye ilichukua muda mrefu sana kuanza kukubali proposal yangu, na ni mtu ambaye yani ukimwambia jambo lake lazima kwanza alitafakari ndo aweze kufanya maamuzi. Napenda kukuahidi mke wangu Lea Julius Taretoi kukupenda daima na kukusikiliza na kushirikiana na wewe katika kila jambo siku zote za maisha yetu. Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wafanyakazi wenzangu wa Brookside, hasa hasa kwa director kwa kuweza kukubali kwanza jambo langu, kwa sababu mwanzoni nilimfuata yeye nikamwelekeza na alinielekeza vitu vingi sana. Napenda kumshukuru sana. Pia alinishauri vitu vingi kwamba hata kamati njoo ufanyie hapa, ni jambo kubwa sana ambayo hakuna taasisi nyingine ambayo mkurugenzi anaweza akafanya kitu cha design hiyo, hakuna. Kwa hiyo namshukuru sana na Mungu ambariki na amuongezee siku zote za maisha yake. Pia napenda kushukuru pia kamati yangu ya Stopover. Kiukweli nao wamenisupport kwa namna nyingi sana, kukaa na wanamtaa, watu wangu wa mtaani, kwamba kujumuika nao pamoja, kuwashirikisha jambo. Kiukweli Mungu awabariki sana na tuendelee kushirikiana katika ushirikiano huu wa siku zote.
Habari za jioni, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Lea Julius Taritwe Moel, mtoto wa tatu katika familia ya mzee Julius. Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii tena aliyotujalia kwa siku ya leo. Safari yangu mimi na Godfrey Revenus tulianzia mwaka 2024 mwezi wa 11. Godfrey tulikutana katika mazingira ambayo nikikuelezea wewe mwenyewe huwezi ukakubali. Mazingira ambayo tuseme tu ni Mungu alikuwa ameyapanga mpaka tumefika. Tumekutana na mengi, vikwazo ni vingi, ila napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii. Napenda kuchukua nafasi hii kumwahidi mume wangu mpendwa, nitakuwa mama bora kwake, nitakuwa mke bora kwake, nitampenda, nitamthamini, nitakuwa pamoja katika hali zote, kwenye shida, kwenye raha, tutakuwa pamoja kushirikiana katika mambo yote. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashauri marafiki zangu, wadogo zangu na wote walio katika prosesi ya kuingia katika ndoa wazidi kumwomba Mungu. Changamoto ni nyingi, ila ukimshirikisha Mungu katika mambo yako, kila kitu kinaenda vizuri kadri ya jinsi mlivyopanga.
Habari, naitwa Gadi Joshua Gadiel, ni mfanyakazi mwenzake na Godfrey Revocatus. Tunafanya kazi kwenye ofisi moja Brookside Academy. Godfrey ni mtu ambaye tumeanza kufanya naye kazi mwaka jana, na tangu aje amekuwa ni tunafanya kazi vizuri wote. Ni mtu ambaye amekuwa ni mcheshi, ni mshauri, ni mtu ambaye amekuwa kwa kuna jambo lolote tunashauriana. Ni mtu ambaye yuko calm, charming, Akiwa na hasira utagundua kabisa huyu Godfrey ana hasira hapa. Anachukulia serious sana kazi yake, anapenda mambo siku zote yaende vizuri. Godfrey tangu tujuane naye tumekuwa tukipiga story za hapa na pale, akanigusia kuhusu kufunga ndoa. Siku moja akaja na bibie tukamuona pale, anamtania kwamba huyu ni mtu wa kaskazini, mtawezana, ukifanya mchezo hapo utapigwa mapanga. Yeah. Kwa napenda kumtakia Godfrey kila laheri kwenye safari yake ya ndoa ambayo ameianza sasa. Natumaini atampenda mke wake kama maandiko yanavyomhasa, na naamini mke wake atamheshimu kama maandiko pia yanavyomhasa. Naamini watafika mbali sana. Hii safari alianza sitamani iishe baada ya miaka mitatu minne, hapana. Natamani ifike mbali zaidi ya hapa, ifike miaka 20, 50, kifo tu ndio kiweze kuwatenganisha. Na napenda kumpongeza sana kwa hatua hii aliyoifanya. Amenifanya mpaka na mimi nijihisi kwamba naweza nikafanya jambo. Kwa nakutakia kila la heri kwenye ndoa yako, maisha ambayo sasa umeanza. Hongera sana.